Hapa Njabini, nikakuja Ol Kalou, nikakuja Oljororok, nikakuja kila mahali na niuliza kura zenu. Jameni, mimi nasimama mbele yenu kwa hii mazishi ya huyu mama kwa heshima kubwa, niwaambie watu wa Nyandarua, asante sana kwa kura zenu. Narudia tena kusema kwa watu wa Nyandarua, asante sana kwa kura zenu. Na yale mambo tulikubaliana na nyinyi, kwa sababu ilikuwa ni mkataba kwamba mtanipatia kura zenu na mimi kuna mambo nitafanya. Mimi nataka niwahakikishie hiyo kazi nilisema nitafanya, sitawaangusha. Hiyo kazi nitafanya. Mumenisaidia kumwambia ndugu yangu Raila atulize boli, ndio nipate nafasi ya kufanya hiyo kazi. Hapo pia nimesaidika kidogo. So mimi nataka niwahakikishie watu wa Nyandarua ya kwamba kazi ya kupanga maendeleo ya Nyandarua tayari nimekutana na viongozi wenu, nimekutana na gavana wenu na magavana wengine wa Kenya. Tumekubaliana ya kwamba ili kuondoa brokers na cartels wale wanatusumbua wakati tumepata mazao yetu hapa Njabini, tunaweka aggregation and industrial park ambaye tunajenga na shilingi milioni 500. Mimi nitarudi hapa mwezi wa 7 kuanzisha ujenzi, tukipitisha budget kuanzisha ujenzi wa hiyo industrial park ambaye tutaweka vifaa itakayowasaidia pamoja na cold room ya mambo ya viazi yenu na mboga yenu, ili wakati tukipata chakula kingi isiharibike, kwa sababu tutakuwa na mahali ya kuweka mahali pazuri. Nataka niwaeleze vile vile, kwa sababu tulikubaliana na nyinyi ya kwamba biashara yenu ya maziwa ambaye ilikuwa inaharibika kwa sababu hakuna milk coolers ya kutosha, tulikuwa na mpango pale mbele tukaleta milk coolers 5, tukawa na zingine 30 ambazo zilikwama. Mimi nataka niwaeleze sasa tumeikwamua, tumeweka pesa kwa budget ya mwaka huu. Kuanzia mwezi wa 8 9 hapa Nyandarua tutawapatia milk coolers 30 zingine ambazo mtatumia kukusanya maziwa yenu, ili maziwa yenu ipate bei ya sawa sawa. Tuhakikishe ya kwamba wale wananunua maziwa barabarani wakisema ya kwamba maziwa itaharibika, sasa tutakuwa na mpango ambaye mtakuwa na milk coolers, maziwa msiuze kiholela mpaka bei ya sawasawa ipatikane. Vile vile hapa mumeniuliza kuhusu hospitali yetu ya hapa Njabini.